Jamani, ndoa kama ilivyokuwa tunajibu kwenye mkataba ni makubaliano ya watu wawili, kwa anayeoa na anayeolewa, na kwa mujibu wa taratibu za kidini, kwa maana familia nayo na nini. Sio kitu rahisi kuwa wake wawili wala kuwa na wake wawili, lakini wakati fulani inabidi, na najua wengi wanadhani kwamba tunapooa wake wengi labda tunawachukia au tunamchukia mke wa kwanza. Hapana, ni matakwa ya kibiolojia, lakini na ruhusa ya dini yetu, na hiyo ni advantage kwa wanaume wa Kiislamu. Nampenda mke wangu wa kwanza kama ninavyompenda mke wangu wa pili. Sheria imeniruhusu, na kwa sasa ikitokea nafasi nyingine kwa mujibu wa dini yangu, na kama nitakuwa na uwezo wa kuwahudumia kibiolojia na kifedha, nitaongeza mke mwingine insha Allah, kwa sababu dini inaniruhusu.
Insha Allah.
Kwenye Uislamu amesema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, Mwenyezi Mungu amesema oweni kutokana na kilichowapendezesha miongoni mwa wanawake. Ameanza mathna, yani wake wawili, au wa thulatha, au wake watatu, au warubaa, au wake wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, lakini kama hamuwezi kufanya uadilifu, Mwenyezi Mungu anasema oweni mke mmoja. Mimi kwa nature yangu ni mwadilifu bila shaka yote, naweza kuwamudu wake wawili, watatu, wanne, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniruzuku kwa kiasi alichojalia, amenipa nguvu za kibiolojia kadri alivyonijalia. No doubt kwamba nikipata mwingine na nikaridhika bila kujali mitandaoni watasema nini, nitaongeza mke mwingine vile Mungu atakavyojalia, na nitaoa Mtanzania kama nilivyooa Watanzania wenzenu. Asanteni sana. Shida kwanza, hakuna mwanamke ambaye eti anaridhika kuolewa mke mwingine, hayupo huyo. Huyo lazima yani ni level ya maswahaba wa Mtume, na hata maswahaba wa Mtume walikuwa na wivu.
Pepo moja kwa moja.
Kama mume wako alikuwa anampenda lazima usiridhike, lakini swala kwamba anayo shida hana ni baina yangu mimi na mke wangu. Sidhani kama inafaa kuwa story kubwa sana swala la mke wangu, kwa sababu mimi nampenda mke wangu na mimi naoa wanawake wazuri. Kwa hiyo sio kwamba naoa tu, unajua unaweza ukaoa tu, sababu huku vile tumeambiwa katika sifa za kuoa lazima mojawapo awe mzuri, yani mzuri vile unavyoridhika naye wewe. Na mimi naoa wanawake wazuri vile ninavyoridhika nao mimi, tena wazuri kweli kweli katika nafsi yangu. Na nitaoa mwanamke mwingine ikibidi mzuri kweli kweli kwa sababu ya nafsi yangu. Ndio utamaduni, yes.